Okay, naitwa Ngwitika Lutengano Mwakaesya, ni mkuu wa huduma kwa wateja wa MultiChoice Tanzania. Kwa hiyo leo tarehe 27 mwezi wa 8 tumekuwa mmoja wa wadhamini wa Women Health Talk ambayo ni Health Talk imekuwa organized na Doctors Plaza na inaelezea ni mazungumzo mbalimbali kuhusiana na afya za wanawake. Kulikuwepo kuna panelists ambao madaktari wametoa variable contribution kuhusiana na afya ya wanawake kutoka so many topics. Tumeongelea kuhusiana na heart failure, tumeongelea kuhusiana na depression, mental health. Kwa hiyo it was quite an interesting talk. Alafu kitu kingine ni kwamba for instance kama sasa hivi kitu kinachoendelea ni kwamba it's a session ya question and answers. Kwa hiyo wanawake wanaweza wakauliza maswali na wakajibiwa na madaktari. Kwa hiyo it is very very informative.
Sasa ni kitu gani ambacho kimewapelekea mpaka ninyi mkaamua kuingia kudhamini hii swala?
Okay, sawa. Ni swali zuri sana. Sisi kama MultiChoice Tanzania ni kampuni ambayo tuko Tanzania, na makampuni kuna kitu tunaita corporate social responsibility au giving back to the community. Kwa hiyo tukaona tusijitenge zaidi, lazima tuwe involved katika especially kwenye mambo yanayohusiana na afya na especially yanayohusiana na afya za wanawake. Nadhani kama mnajua wanawake sisi ni mama, mabinti, ni tuna offer contribution kubwa sana katika society. Kwa hiyo it's very important, ni muhimu sana afya zetu zingatiwe ili pia jamii yetu pia iweze kaendelea.
Vipi mwitikio wa hii swala kwa baadhi ya
Ah, wow, mwitikio mzuri sana. Actually, event imeanza saa 2 kamili na talks zimeanza saa 2:30. Kuna watu wengi sana, mwitikio ni mzuri mzuri sana.
Mmejipangaje sasa kushirikiana na baadhi ya makampuni ambayo pia yameingia katika hii swala?
Tutaendelea kushiriki, tutaendelea kudhamini kwa sababu actually hii hapa ni Women Health Talk 2. 1 tayari tulikopo wadhamini, tulidhamini. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na makampuni mengine kuweza kudhamini hizi Women Health Talk.
Mategemeo.
Mategemeo ni kwamba MultiChoice Tanzania haitabaki nyuma, itaendelea kujikita na Watanzania kutoa elimu za afya na kuendelea kuwa pamoja na Watanzania kwa sababu kama mnavyojua jamii yetu ndio kila kitu.
Wanawake walioko hapa sio wote ambao wameweza kufika hapa.
Sasa jina tena.
Labda wito wako ni upi kwa watu ambao wako nje hapa, sasa wanawake?
Actually swali zuri sana. Kwa sababu ujue kitu kimoja, sisi wanawake tunajiona kama superheroes. Tunaweza tukafanya kila kitu, tunaweza tukahudumia familia, tunaweza tukafanya kazi zote maofisini, lakini lazima tutenge muda wa kuangalia afya zetu. Mtu mwingine akiona hizi invites au akipata makaribisho anaona kwamba huu muda kutumia wote huu muda kusikiliza kuhusiana na afya yangu, bora nikafanye kazi au bora nikafanye shughuli nyingine. Hajui kwamba hamna kitu ambacho hauwezi ukaweka hata thamani zaidi ya afya yako. Yaani huwezi ukaweka thamani kwenye afya yako. Hapa kesho ukianguka hapa utatumia gharama nyingi sana kuweza kujirudisha katika hali ya kawaida. Kwa hiyo lazima tutenge muda kwa ajili ya afya zetu. Ni kitu muhimu muhimu sana. Yes.
Mipango yenu ya kuwafikia wanawake ambao wako vijijini ni ipi?
Tuseme kama hivi ndio tumeanza, umeona, kwa hiyo mipango bado ipo ili kuweza kuweka plans au kuweka mipango ili kuweza kufika vijijini. Lakini pia kama mnavyoona tumetumia medias nyingi, tumetumia waandishi wa habari. Nadhani mnajua kwamba taarifa ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo nyinyi pia waandishi wa habari mnatusaidia pia kupeleka hizo information vijijini, kwa sababu inakuwa more or less close to impossible kwamba tufike maeneo yote, lakini nyinyi kama waandishi wa habari mnaweza mkafikisha hizo taarifa kwa Watanzania, kwa wanawake ambao wako vijijini.
Asante bwana. Jina tena.
Naitwa Ngwitika Lutengano Mwakaesya, ni mkuu wa huduma kwa wateja wa MultiChoice Tanzania.
Shukrani.
Watoa mada wanaendelea, lakini kwa ujumla wake siku ya leo kina mama tumeitana hapa ili tuweze kuwasikiliza wataalamu wetu kuhusu mambo mbalimbali ambayo tunayapitia kiafya zaidi. Kwa hiyo wako hapa wataalamu wa lishe, lakini pia wako wataalamu wa magonjwa mbalimbali ambayo wanakutana nayo wanawake, lakini pia na changamoto mbalimbali. Wako pia wanasaikolojia hapo. Kwa hiyo wanawake siku ya leo watakuwa wanazungumza kwa ujumla mambo ya afya inayowahusu. Sasa kuna mambo ya afya ya uzazi, wako hapo wataalamu watazungumza. Kuna mambo ya afya ile ya jumla, ukiacha uzazi, mambo ya mazoezi, mambo ya kupunguza uzito kidogo na chakula gani ule, wote wapo. Kwa siku ya leo kwa kweli mimi niwapongeze sana waandaaji kwa zoezi hili walilolifanya leo. Si mara ya kwanza, lakini naamini tutakapopata fursa ya kuwashauri, tutawashauri waendelee kufanya hivi, lakini pia pengine pia watoke hata nje ya Dar es Salaam wakafanya maeneo mengine, nako wako wanawake ambao wanaweza wasipate hizi taarifa, lakini wakienda huko watapata fursa ya kuzungumza nao.
Nini wito wa serikali yenu na ninyi serikali kwa kufanyika kwa makongamano makubwa kama haya kuhakikisha kwamba kuna sehemu ya afya kwa wanawake pamoja na wanaume inakuwa inafanyika mara kwa mara?
Wito wangu ni kwamba wataalamu wa mambo haya waone ni jukumu lao kuielimisha jamii. Si lazima mtu augue aende hospitali ndio aanze kumhudumia. Kwa mfano hapa leo wako wataalamu wa mambo ya kansa, labda tumeambiwa asidi ambayo iko mwilini inaweza kuchangia kansa kukua. Sasa vitu kama hivyo mtu akielezwa mapema atajua chakula gani asile, chakula gani ale. Sasa makongamano kama haya yakifanyika kwanza mara kwa mara, wanawake watapata fursa ya kujifunza mambo mengi. Jambo moja ambalo pia ni changamoto kubwa kwa wanawake na pia niseme kwa wanaume, kwa sababu hasa kwa wale waliobahatika kuwa kwenye ndoa. Ndoa nyingi zinapata changamoto mama anapofikia umri ule ambao anakuwa amekoma kuwa kwenye hedhi. Sasa mabadiliko makubwa sana yanatokea ambayo leo hapa watatueleza kwa kirefu. Mwanamke anapokuwa kwenye kipindi hicho, tabia zake pia zinabadilika. Sasa mwanaume mwingine pale ndio ndoa imekwisha tena. Kwa nini? Hamuelewi mwanamke, haelewi yale mabadiliko. Kwa hivyo nasema ni changamoto kwa pande zote mbili, na haya yanatokea mijini, yanatokea pia vijijini. Kwa hivyo ni vizuri makongamano haya yakawa yanafanyika kila maeneo, wataalamu wetu waone hili ni jukumu lao na wafanye hivyo kwa kujitolea, kwenda kuzungumza na hawa kina mama, kwenda kuzungumza na hawa kina baba, ili kina baba wawe wanaelewa kwamba kipindi fulani mke wangu akifanya hivi basi mimi nifanye hivi, na nisichukue hatua ya kwenda tu kuoa mke mwingine ama mambo fulani hivi ambayo hayapendezi, labda niseme kwenye jamii kwa ujumla.
Lakini kwa upande wa afya, labda nini wito wako kwa kina mama katika kuangalia afya zao kwa ajili ya kujilinda au wasipate madhara zaidi?
Mojawapo labda niseme ambalo nimeshajifunza hapa na mengine nilishapata kujifunza huko nyuma, mojawapo ya mambo ambayo wanawake wanatakiwa kufanya, hasa wale ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi za ofisini, mara nyingi wanakuwa wamekaa, wanatumia magari, wapate muda wa kufanya mazoezi, kwa sababu wenzetu wale wa vijijini wanatembea mwendo mrefu na nini, kwa hiyo inawasaidia kwa upande wa afya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.